Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Last time that I checked, I'm the street's voice out west, legendary self-made progress.
Ebana, rapa wa California Nipsey Hussle ameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia Jumatatu ya Aprili 1 mwaka 2019. Of course umekwisha sikia, na kama umekwisha sikia basi MCL Digital na kusanua kiundani zaidi. Aliuawa nje ya duka lake la nguo huko Los Angeles ama LA, Marekani, ambako inaelezwa watu wasiojulikana walikuwa ndani ya gari walimpiga risasi na kufariki wakati akikimbizwa hospitali. Inasemekana alishambuliwa akiwa nje ya ofisi zake hizo ziitwazo The Marathon Store huko LA. Rapa huyo afahamikaye kwa jina halisi kama Ermias Asghedom alikuwa na umri wa miaka 33. Ikumbukwe tu Februari mwaka 2018 aliachia albamu aliyoipa jina la Victory Lap iliyofanya vizuri sokoni hadi kumfanya atajwe katika kuwania albamu bora ya rap katika tuzo za Grammy mwaka huu 2019. Katika kipengele hicho alikuwa akishindanishwa na mastaa wakubwa kama Cardi B, Mac Miller, Pusha T na Travis Scott. Mastaa mbalimbali wameonyesha kuguswa na msiba huu wa Nipsey Hussle, rapa huyu kutoka California, ambapo mastaa wengi akiwemo nyota wa mchezo wa kikapu LeBron James ameonyesha pia hisia zake kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. LeBron bwana amefunguka kwa kumtag Nipsey Hussle kupitia akaunti yake ya Twitter, afu akaweka alama ya mshangao hivi, lakini baada ya muda akaonyesha hisia zake zaidi kwa kuweka emoji ya kutoa machozi, alama za mshangao, alafu akaandika maneno ambayo yameonyesha kweli kaguswa na msiba huu. LeBron akapita hivi, "So so sad man, damn man, this hurt." LeBron kaumia kweli kweli yani. Msanii mwingine ni Chance the Rapper ambaye ameonyesha hisia zake pia kupitia Twitter na kusema "RIP Nipsey man, this is tragic." Yani kuuawa kwa Nipsey kuna tisha. Meek Mill, rapper kutoka Maybach Empire, ameonyesha hisia zake pia kupitia Twitter. Sikia maneno yake: "Broke me, we really fighting for our lives against our own kind and really have to take risk and match the level of hatred that we are born in. I'm tired. Prayers for my brothers and his family." Hayo ni maneno ya Meek Mill. Wengine ni Ice Cube, Rihanna, 50 Cent, J. Cole, Drake na mastaa wengi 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 wameonyesha kuguswa na msiba huu. Alafu unajua kibaya zaidi, mshikaji kauawa kwa kupigwa shaba, yani shaba mbili zimempata kichwani na nyingine zikampata maeneo ya tumbo, lakini pia alikuwa na watu wengine wawili ambao pia walijeruhiwa ama walipatwa na risasi hizo. Ebane, kumbuka tu punde tu kabla ya Nipsey kushambuliwa alitweet mtandaoni kupitia Twitter akaandika "Having strong enemies is a blessing", maneno fulani hivi ya kuonyesha kama mshikaji alikuwa na maadui hivi, na baadaye kidogo akashambuliwa. Sasa polisi wa Los Angeles wanasema watu wawili wengine pia walipatwa na risasi hizo na aliyefanya shambulio hilo alitoroka kwa gari. Kwa hapa nchini kwetu pia na kusanua tu, kuna wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz ambaye pia ameonyesha hisia zake kupitia Instagram account yake ambapo aliposti emoji za mishumaa inayowaka, meaning anamuenzi pia Nipsey Hussle. Bwana amefariki akiwa na umri wa miaka 33. Enzi za uhai wake alijizolea umaarufu kupitia nyimbo mbalimbali ikiwemo Bullets Ain't Got No Name series, The Marathon, The Marathon Continues and The Crenshaw. Subscribe MCL Digital, twende sawa mzee.
Last time that I checked, I'm the street's voice out west, legendary self-made progress.
Subscribe MCL Digital.